Katikati ya msitu wa Kanyerus katika mpaka wa Kenya na Uganda ndipo sherehe ya Lobore ilipoandaliwa. Sherehe aina yake kwa jamii ya Wapokot. Kwenye fauka ya dharubu zote, vijana kwa wazee walihakikisha wamefika katika eneo hili. Mmoja baada ya mwingine wakimiminika, na muda mfupi baadaye sherehe iling'oa nanga, wote wakiwa na lengo sawa.
Na hii ni mambo ya kusherehekea mambo ya amani.
Jamii imeamua kwamba iwe ni mwisho ya kuoana.
Ili kuwafikia lengo lao, walilazimika kuhakikisha wametimiza hatua zote, isisahaulike hata moja. Nyimbo za kitamaduni zikianzisha rasmi tambiko, na hizi ni wazee pekee wanaoshiriki, vijana na kina mama wakisalia kutizama kwa hatua. Nyimbo hizo zikilenga kuamsha na kuitawanya mizimu inayosemekana kuleta visirani katika jamii. Baadaye ng'ombe akauawa kwa kuchomwa katika mshipa maalum wa damu. Hii ikiwa ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu ayasikie maombi yao. Baada ya radhi zake Mungu, sasa wako tayari kuvikemea visirani. Mwaka huu wakitaja ala za vita kama adui anayowaletea mikosi ya vita vya mara kwa mara katika jamii. Kwa hasira walikusanya ala hizo na baadaye wakaziteketeza na hata kuzizika, huku akibariki kalamu na kitabu kama kifaa muhimu kitakacholeta maendeleo na amani na kuwaondolea sifa mbaya walizohusishwa nazo.
They want to bury all those old bad cultural events that promoted insecurity and promoted warlike activities like cattle rustling and so forth.
Sasa wametaka serikali kuunga mkono sherehe za kitamaduni kama hizo ili kutatua shida zinazolikumba taifa, kwani wanaamini kuwa mwacha mila ni mtumwa. Sylvia Kadzo, Nipashe Wikendi.